Hujahakikisha hao watoto nitakawazaa kwa huyu mke hawatakuwa Wakristo, nimehakikisha hilo. Je, una uhakika wa hilo? Je, ukifa hao watoto watakuwa na nani? So watakuwa na huyo mama. Kwa hiyo watashikilia dini yako au watakuwa dini ya mama? Kwa hiyo bado hapana usalama hapo. Na pia ukioa utakuwa umechangia ongezeko la wanawake wa Kiislamu kukosa waume, au hujachangia? Utakuwa umechangia. Leo wanawake wengi wanajikuta wanaingia katika ukahaba kwa sababu wamekosa waume. Waume wamekuwa ni wachache, wanawake wengi, kama ilivyotabiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna zama zaja hizo, mwanamume mmoja atagombaniwa na wanawake 50. Mwanamume mmoja, kutokamana na uhaba wa wanaume, mwanamume mmoja atakuja gombaniwa na wanawake 50. Ndio maana ilipofanya sensa ikapatikana lau kama hapa Kenya mfano, kila mwanamume ajitwalie wanawake 4, kila mwanamume, basi kila mmoja atapata na watabaki wengine. Kila mmoja atapata, kila mwanamume atapata wanawake 4 na watasalia wengi tena. Wakaanza kudurusu kusoma ni kwa nini wanaume wameanza kupungua, wanawake ni wengi, kwa nini? Kwa hiyo kukatolewa ripoti, kwa sababu wanaume wanakufa haraka. Wanaume wanakufa haraka, na pia ndio wahanga wa vita. Wanapoenda vitani wanakufa, yani makadirio kwamba wanaume wanakufa sana ikilinganishwa na sababu nyingi tu zilizoelezwa. Kwa hivyo mtu atakuwa amechangia ongezeko la wanawake wa Kiislamu kutopata waume, kisha matokeo wanajiingiza katika mambo ya ukahaba, kwa sababu wanawake wana hisia nyingi kuliko hata mwanamume. Labda wewe mwanamume unaweza ukajivumiliza, lakini mwanamke aweza akaamua sasa kuingia katika. Ndio maana leo ukienda katika sehemu utapata wanawake wamekaa vibarazani katika madanguro wasubiri wanaume. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekuwa ni wengi. Sasa afadhali tupunguze ongezeko la wanawake la Kiislamu kutokuwa wengi kosa waume kuliko kukimbilia huko. Sharti hilo likaelezwa, kukaelezwa neno walmuhsanati. Neno muhsana, mwanamke aliyejihifadhi. Unaona hilo sharti, au ni mwanamke aliyejihifadhi. Je, mwanamke anavaa miskat amejihifadhi huyo? Bado hajajihifadhi. Muhsana ni mwanamke aliyejihifadhi. Tena limetumika neno muhsana, ni neno pana, kujihifadhi kiheshima, analinda heshima yake. Yaani akipita sehemu hawezi akapigiwa mlozi. Unajua kuna nguo ukizivaa wewe utakejeliwa tu na kuchekwa au kuitwa au kusababisha macho mengi kwako. Ukiona katika Qur'ani Allah asema yudnina alayhinna min jalabibihinna, mwanamke avae jilbabu, aangushe shungi lake, avae gubigubi lake. Dhalika, akifanya hivyo mwanamke huyu akivaa hivyo, adna an yu'rafna, kutapelekea haraka watatambulikana kwamba ni wanawake waliolinda heshima yao. Fala yudhain, hawataudhiwa. Ndio maana atapita mwanamke wa jilbabu pale, kwanza hakuna macho mengi, hakuna milozi, atajulikana haraka huyu amejiheshimu. Kwa hivyo tulinde heshima yake, tofauti na yule aliyevaa tofauti, hakujilinda heshima yake, kwa hivyo atakejeliwa, atasababisha ongezeko la macho mengi kwake. Sasa ndio maana likatumika awe ni mwanamke almuhsana, aliyejilinda, amejihifadhi, amejistiri. Sio wewe umevaa kanzu yako nzuri, umevaa mandhari ya Kiislamu, lakini mke wako namna vile alivyovaa, mwatembea naye pamoja, hata mtashangaa wapi na wapi, mbona hamwendani? Kwa Kwa hivyo awe ni muhsana, aliyejilinda na kujihifadhi. Kwa hivyo sidhani labda iwe uoe iwe akubaliane na hayo masharti kwamba mimi nakuoa lakini sharti uvae majilbabu hapo uvae. Sasa si nitaonekana Muislamu? Ndio sharti umewekewa ujilinde na ujihifadhi. Kwa hivyo sitaki kwamba nimekuoa alafu baadaye unaonesha njia kwamba unajiuza. Yaani kwa sababu ilisemwa mwanamke anayevaa mavazi hayo ya kukaba, ya kuonesha viungo, maana anawaelezea wanaume, jamanini, bado ninatafuta mimi, niko sokoni. Kwa hivyo sharti lingine katika hayo, awe ni mwanamke aliyejihifadhi, muhsana, kuanzia uzinzi na pia kuanzia mavazi, ambapo hilo pia ni changamoto. Swali la tatu, la pili, tumekwisha eleza, tulitoa khutba nzima kuhusu dini ya Kiislamu imekataza mwanamke wa Kiislamu kuolewa na mtu si kafiri, mshirikina, awe ni ahlul kitabi, Mkristo, ni haramu, ni haramu kabisa. Ile ruksa iliyotolewa ni kwa wanaume peke yake, wewe mwanamume ndio unayeruhusiwa, lakini mwanamke wa Kiislamu kuolewa na Myahudi, kuolewa na Mkristo, hiyo ni haramu, hakuna ndoa kabisa hapo, kwa mujibu wa aya za Qur'an, wala halina ikhtilafu hiyo. Ikabidi katika ile khutba nibainishe ni kwa nini, mbona wanaume wameruhusiwa huku wanawake hawajaruhusiwa, sio uonevu huo? Tukaeleza sababu nyingi tu katika khutba nzima, tukaeleza sababu kwa nini mwanamke wa Kiislamu haolewi na kafiri wala haolewi na Mkristo wala Myahudi, hairuhusiwi kabisa. Kwa hivyo ruhusa hii ni kwa mwanamume peke yake. Naam.
Ustadhi, je, kama mwanamke